Masundosundo, vigwaru, chunjua za sehemu za siri. Je, umewahi kusikia maneno haya? Hii ni SwahiliMedics, endelea kukaa nami, nataka nikueleze nini maana ya maneno haya. Kitaalamu hali hii inaitwa genital warts, yaani ni hali ya kuota vinyama au utando laini kwenye ngozi kuzunguka sehemu za siri. Na sehemu ambazo unaweza kupata hali hii huwa ni kwenye uume, uke, mirija ya mkojo, yaani urethra, vulva, shingo ya kizazi na maeneo ya kuzunguka njia ya haja kubwa au ndani yake. Kwa kitaalamu ugonjwa huu hujulikana kama Condylomata acuminatum na kisababishi chake huwa ni HPV, yani Human Papilloma Virus. Kuna virus zaidi ya 100 waliopo katika kundi hili la HPV, lakini mpaka sasa ni aina mbili tu ndizo husababisha masundosundo, nao ni HPV6 na HPV11. Tafiti pia zimeonyesha virus aina ya HPV huweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake au kansa ya sehemu ya njia ya haja kubwa, na hii ni kwa watu wa jinsia zote. Na aina hii ya HPV hujulikana kama high risk HPV. Njia ya maambukizi ni kukutana kwa majimaji au damu pale mnapojamiana au kufanya ngono zembe. Lakini baada ya mtu kuambukizwa huchukua wiki 6, mara nyingine hata miezi 6 mpaka dalili kuanza kujionyesha. Lakini wapo watu ambao wameripoti tatizo hili na huonesha kudumu kwa dalili hizi kwa zaidi ya mwaka mmoja na ndipo kuanza kujionyesha. Je, nitajuaje kuwa nina misundosundo? Dalili ya kwanza ni vioteo laini juu ya ngozi kwenye sehemu za siri. Dalili ya pili ni kufa ganzi kwenye sehemu zile zenye masundosundo. Dalili ya tatu kwa wanawake kutokwa na uchafu wenye harufu kali ukeni. Dalili ya nne kutokwa na damu ukeni baada ya kufanya ngono. Wanaume huweza kuishi na virusi hivi bila hata kuonyesha dalili yoyote, hivyo wao huishi wakiwaambukiza wenza wao. Nitachunguzwaje au nitafanyaje vipimo kitaalamu? Uchunguzi katika eneo la nyonga, yani pelvic examination, inaweza kufanyika. Mtaalamu huweza kutumia vifaa maalum ili kufanya utambuzi wa vinyama, hata vile ambavyo havionekani kwa macho. Kwa kunyunyizia dawa yenye tindikali ya acetic acid huonekana kwa urahisi sana. Pap smear, yani kwa kufanya kipimo cha saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu hapo awali tumeona kabisa kwamba HPV huweza kusababisha saratani pia. Nifike wapi, nifanyeje nitakapokutwa na tatizo hili? Namaanisha matibabu yake ni yapi? Inashauriwa kuwahi hospitali kwa daktari akachunguza na kukupatia dawa kama vile podophyllin, podofilox, trichloroacetic acid au wakafanya upasuaji yani cryosurgery, mara nyingine kwa kutumia umeme electrocauterization au kukausha kwa mionzi maalum ya laser yani laser therapy. Je, nawezaje kutibu njia hii kiasili? Hapa nataka kuongelea njia nyingine ya kutumia utomvu wa papai. Ndiyo, utomvu wa papai. Utafanyeje? Unahitajika kuwa na papai bichi, sindano na mafuta ya mgando. Hatua za kufuata. Baada ya kuoga, maeneo ya kuzunguka chunjua au masundosundo, paka mafuta ya mgando ili kuzuia muwasho utakaotokana na utomvu wa papai hilo. Chukua sindano yako, choma choma kwenye papai, na kwa kutumia sindano hiyo vuta utomvu na upake kwenye chunjua yako. Fanya kama unachoma choma hiyo chunjua, na kisha tumia sindano hiyo, alafu paka utomvu kwenye chunjua hizo. Kama utaweza, paka asubuhi na jioni, kila baada ya kuoga, yani mara mbili kwa siku. Na hii inategemea na chunjua zako zimesambaa kwa kiasi gani, lakini zitawahi kupona kwa haraka sana. Usishangae kuhusu kuwashwa kwa utomvu, ni kawaida. Jitahidi usigusishe pale ambapo hakuna msundosundo. Matibabu haya kwa kutumia utomvu wa papai yamekuwa na mafanikio makubwa na wengi wameripoti mafanikio hayo na kupata mabadiliko ndani ya siku 7 mpaka 14 tu. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kusalia kwenye chaneli yangu mpaka wakati mwingine. Chao.